Yes, uhali gani tena mtazamaji wa Bonatv. Kama ilivyokuwa ada, nimekwambia nakuletea back to back the interview mbalimbali ambazo natamani kuzisikia. Leo nimekutana na mwamba wa Ukaya, nazungumza na George Ambangile ambaye nipo naye hapa kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanahusu michezo, yanayokuja, yaliyopita, yote yanazungumzika hapa. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo, nyuma ya kamera yupo director Alon. George, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Uhali gani?
Salama.
Shehe, tumetoka kuishuhudia ligi ambayo inaelekea ukingoni, imesalia raundi moja. Nataka kujua mimi maoni yako overall, ligi ya msimu huu ilikuwa ni ligi ya aina gani?
Haina tofauti sana msimu uliopita. Nafikiri ushindani wa timu yani unazidi kuongezeka. Yaani kama utofauti na msimu uliopita basi kidogo tu sema labda umeongezeka kiasi. Lakini msimu uliopita na msimu huu tofauti sio kubwa sana. Nikizungumzia kwenye engo ya ushindani zaidi. Yaani hakuna mechi rahisi, lakini pia kuna mechi za timu nyingine ambazo hazihusishi timu kubwa sana, ukiziangalia pia bado zinavutia. Idadi ya magoli yanayofungwa, kuna kipindi nafikiri kama misimu miwili mitatu iliyopita tulikuwa tunaona kuna ugumu sana mechi kuisha bila bila au 1-0 ilikuwa kitu cha kawaida sana. Lakini sasa hivi tunapata hata mechi zinazoisha 3-3, 4-3, 2-2, yani magoli mengi yanafungwa ambayo hayahusishi hizi timu ambazo watu wamezoea hizi kubwa, Simba, Yanga au Azam. Kwa hiyo ukaangalia hata mechi nyingine, ukakaa mbele ya screen hivi ukaangalia ukaridhika. Zamani ilikuwa kukaa kuangalia mechi za timu nyingine ndogo unaona kama unapoteza muda. Lakini sasa hizi unavutiwa. Nafikiri hata level ya wachezaji kuperform uwanjani pengine ni kwa sababu pia uwekezaji pia mzuri. Timu nafikiri sasa hizi wanajimudu kiasi fulani, sio kwa 100%, lakini makali yamepungua.
George, Yanga kawa bingwa mara ya pili mfululizo. Msimu iliyopita nyuma kabla Yanga kuwa bingwa alikuwa Simba mara 4 mfululizo. Tunaweza tukategemea tena Yanga kaipiga hii back to back mara 4.
Hakuna kinachoshindikana kwenye mpira, na back to back ya uipangi inatokea tu. Yaani uwezo ukakaa ukapanga nataka kutoa taji mara 4 mfululizo, mara 5 mfululizo, mara 3 mfululizo. Haupangi, huwa inatokea tu. Kwamba yani okay, nimechukua tena. Yaani wewe unachopanga ni nataka kushindana msimu ujao kutoa ubingwa. Kwa kutokea ndio unashangaa umetoa tena, umetoa tena. Na kutoa kwa Yanga itegemei tu Yanga peke yake, inategemea na wapinzani pia wako vipi. Kwa hiyo nafikiri pia wanaweza kukabiliana na upinzani mwingine mkubwa, ni wao wenyewe kuongeza level. Wakiongeza tena level na wakifanya vizuri katika mechi nyingi iwezekanavyo kuliko chache ambazo watafanya vibaya, inawezekana wakatoa tena, wakatoa tena. Yaani katika mpira hakuna jambo ambalo haliwezekani. Ugumu tu upo, lakini hakuna jambo ambalo haliwezekani.
Simba alikuwa wapi msimu huu?
Issue sio pia Simba kukwama, ni issue ya Yanga pia kufanya vizuri. Kwa hiyo hata Simba kwa idadi ya alama ambazo amekusanya msimu mwingine wote wanaweza kawa champion. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kapoteza mechi ngapi? Moja. Idadi ya magoli ya kufunga, kafunga magoli mengi kuliko timu nyingine yote. Idadi ya magoli ya kufungwa yupo kwenye top 2 kwa wale ambao wamefungwa magoli machache. Kwa hiyo kabla ya kusema Simba amekwama wapi, nafikiri ni Yanga amekuwa imara zaidi. Na kwa bahati mbaya sana katika ligi yoyote duniani bingwa anakuwa mmoja tu. Kwa hata Simba kwa mfano angefanya vizuri na Yanga angefanya vizuri na mwingine, yani bado bingwa angepatikana tu. Kwa yule angepatikana mwingine angesema huyu mwingine amekwama wapi, kwa nini hajawa bingwa? Kwa issue ya mimi Simba sio kwamba amekwama wapi, issue ni kwamba bingwa lazima atakwama. Hata kwa mfano Simba angecheza vizuri zaidi na Yanga vizuri zaidi, yani tufanye wote wamecheza vizuri kwa 100%, tunafanyaje? Yani mmoja lazima awe bingwa. Kwa yule ambaye amekuwa bingwa sasa huyu mwingine tutasema amefanya vibaya? Hapana, kwa sababu bingwa lazima apatikane. Kwa hiyo sio issue kwamba Simba amefanya vibaya. Kwa sababu kwa mfano angekuwa amepoteza mechi 5, kufunga magoli kwa kitabu, draw labda ni nyingi sana, tungesema kuna mahala, lakini unapoteza mechi moja tu. Moja tu ambayo umepoteza. Alafu unaangalia okay, magoli nimezidiwa kufunga, nimefunga mengi. Kwa labda inawezekana idadi ya sare walizozipata zile tu ndio ambazo zitakuwa zimegharimu taji lao, na ndio inavyokuwa katika football. Huwezi ukashinda mechi zote, kuna mechi ambayo unaweza ukaangusha alama. Kwa hiyo ni wao nafikiri sasa kujua kwamba standard ni nini, pale zile ambazo tumepata sare tuzibadilishe tuwe ushindi.
Ni mwakilishi Simba katika michuano ya kimataifa msimu ujao kwenye Champions League. Ukitazama jinsi ambavyo Champions League ilivyo, unaamini Simba maeneo gani ambayo wanaweza wakaboresha kwa kiasi ili kuhakikisha wanavuka kile kiunzi ambacho kimekuwa wakikwama mara kadha wakienda hivi karibuni?
Kuboresha kitu kimoja, Kuvuka kiunzi kitu kingine. Unaweza ukaboresha unavyohitaji wewe, alafu ukaishia ni hata hatua ya makundi. Yani football haiko predictable hivyo. Yani kwamba ukiboresha ndo lazima ufanye vile. Mamelodi wanaboresha kila msimu. Hatua zao ndo wataishia hapo hapo tu, robo finali, robo finali, angalau msimu huu wameishia nusu finali. Kwa hiyo watakwambia okay, tuboreshe nini tena? Muda mwingine anatokana na performance tu. Yes, uwe bingwa usiwe bingwa lazima uboreshe. Kwa hiyo sio issue tu ya Simba kwa sababu wanatakiwa wavuke waboreshe. No, hata wangekuwa mabingwa wa klabu bingwa bado lazima wangeboresha timu. Kwa kuboresha timu haihusiani na umefanya vizuri kiasi gani au vibaya kiasi gani. Ni utaratibu tu wa kawaida. Hata katika maisha tu ya kawaida, hata katika biashara tu ya kawaida. Hata ukiwa na duka unafanya mauzo sana, uweze ukasema kwa sababu nafanya sana mauzo nitulie hivi. Utataka kuboresha zaidi kwamba kama nilikuwa napata 200,000 nitapataje 300,000, nitapataje 400,000. Kwa Simba wataboresha bila kujali kwamba tunataka kuvuka hatua zaidi. Wanaboresha ni kwa sababu ni lazima uendelee kuwa competitive. Ila kuboresha haimaanishi kwamba watavuka kwenda nusu finali, wataenda finali. Wanaweza wakasajili wachezaji wote bora wanaowahitaji na bado wasifike nusu finali. Na wakiboresha zaidi vizuri, wasipofika nusu finali, swali tayari litakuwa vipi? Waboreshe vipi tena? Yaani kuboresha ipo tu, either utwae taji usitwae taji. Kwa mfano USM Alger wametoa CAF Confederation. Haiwezekani wataenda msimu ujao wafuate sema si ni mabingwa, hem tutulie. Lazima watataka kuboresha tena ili tu ni timu iendelee kuwa competitive, yani uongeze tu ile hali ya watu kushindana.
Hivi George, hili ni swali kutoka kwenye comment. Mara kadha wakenda, licha ya kwamba wewe ni by professional, ni mwalimu wa mpira, unachambua sana kwenye pitch. Kuna matukio ya kimichezo watu wanasema George hataki kuhusika nayo, yani tukio la mtu by mtu ama mtu na taasisi ya mpira hutaki kuhusika nayo. Kwa nini hii?
Ni kwa sababu najali professional za watu. Kwa mfano mtu anaweza akauliza issue ambayo inahusiana labda mikataba, kutafsiri pia. Ni professional mtu. Yaani kuna baadhi ya sehemu nitaongea, lakini kuna vitu vingine unahitaji utaalamu wa mtu. Kuna vitu viko sensitive, sheria, sehemu ya utabibu. Yaani mtu tu kaumia afu unasema yule mchezaji alitakiwa acheze. Unajua? Daktari atakuja atakwambia muscles hizi zilivyoumia kwa huyu mchezaji anatakiwa kuwa nje miezi miwili. Alafu mimi nakaa kwenye kipaza sauti, lile jeraha dogo alitakiwa acheze. Na huo utaalamu wa utabibu nitakuwa ninawakosea watu tu sehemu zao. Haya, kipengele hiki kinasema hivi kwenye mkataba, unasoma pale, alafu unasema hiki kipengele kinatakiwa kiwe hivi, ndio hivi kilivyo. And then mtu aliyesoma sheria anakuambia kwa sisi tuliosoma sheria hii maana yake sio hivyo ilivyoandikwa, maana yake ni hivi. Watu wabaki tu wakwambia unaona sasa unaongea vitu ambavyo huvijui. Ni hatari sana kuongea kitu ambacho hukijui. Kama hukijui ni bora unyamaze. Kuna msemo watu wanasema kwamba ni bora uonekane mjinga kuliko kuongea ukathibitisha ujinga wako.
Ina maana gani?
Yani ukinyamaza hivyo watu watasema yule kama mjinga hajui. Ni bora mtu akisie kwamba yule kama mjinga hajui vile hivi, unamwonaje? Mbona aongee? Basi yule mjinga atakuwa hajui yule. Bora mtu akisie hivyo kuliko ukaandika sehemu ama ukaongea alafu yule mtu ukamthibitishia sasa ujinga. Unaona? Ndio maana alikuwa amenyamaza, kumbe mjinga tu, unaona ameongea kitu cha kipuzi sasa. Ndio ukathibitisha ujinga wako. Kwa yani kama hujui yani it's better mtu akakuona you are stupid instead of talking to prove your stupidity. Yani tuli, yani kama hili jambo wewe liko nje ya taaluma yako ni hey, mimi ndo maana huwa napenda kuna vitu mualike mtu, jambo hili limetokea, na sio tu, unajua kila kitu kina sehemu yake. Hata kwenye swala la football, masuala ya kisheria, mualike mtu aliyobobea kwenye sheria ya mambo ya michezo, mikataba iko vipi, mualike yule mtu akupe sasa mitazamo yake, overview hii iko vipi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Akishakushibisha unaanza kupata picha kwamba nini kumbe kilitakiwa kifanyike, nini hakutakiwa kifanyike. Kabla ya hapo, kama una utaalamu wa iko kitu kutafsiri, bro, utaanza kuongea vitu. Kuna watu ambao wanasikiliza, ndio kama hao wana sheria, yupo ofisini kwake, kafungulia tu redio anasikiliza. Ashangaa unaongea vitu afu anasema hivi kweli anajua anachokiongea?
Watu wanaamini ukipata fursa ya kuwa redioni kwamba wewe ndo unajua kila kitu. Kumbe kuna watu wanajua kila kitu hawajapata tu fursa hiyo kipaza sauti. Kwa hiyo ukikaa pale usio unaongea kwa kujiona wewe unajua kila kitu, na wanaosikiliza ni kwamba lazima wakusikie wewe ndio uwathibitishie kila kitu. Kumbe kuna mtu ni daktari yuko zake Muhimbili ametulia amewasha redio. Kuna mtu ni branch manager wa benki fulani ametulia ofisini anapenda mpira kweli kweli na anaujua vizuri pengine kuliko wewe. Tofauti ni kwamba yeye yuko kwenye benki, wewe una kipaza sauti, ndio tofauti. Kuna mwingine labda ni mwalimu anafundisha sehemu ametulia hivi asikiza anajua mpira. Yani watu wako tofauti tofauti wanaojua mpira. Kwa hiyo kama kuna kitu kinahitaji extra maelezo ya kitaalamu, tulia. Yani tulia. Na kuna vitu vingine pia hata ambavyo sio vya kitaalamu. Unakuta tu mtu fulani amegombana na taasisi. Sehemu kama hiyo wasikilize wote wawili. Usitoe tu ufafanuzi, kwa sababu we utajuaje kama taasisi inasema ukweli na yule mtu anasema uongo? Kwa hiyo mtu anasema ukweli, taasisi inasema uongo. Yaani wewe hauko ndani ya hiyo taasisi, unajuaje? Mimi nitasema ile taasisi bwana imenitukana, imefanya hivi na hivi. Siku fulani tulikuwa kwenye kikao walinitukana. Walikuwa kwenye kikao, wewe kwenye kikao ulikuwepo. Una uhakika gani kama kweli kwenye kikao alitukanwa? Utaanza sasa ili uonekane na wewe umechangia, itabidi useme taasisi bwana wamekosea sijui nini. Kwa sababu tu unataka na wewe uonekane umechangia. Sio kila jambo lazima uchangie, sio kila jambo lazima uongee. Mambo ambayo hauna uhakika nayo, stop. Na ndio maana napendaga kuongea kitu ambacho mimi na wewe wote tumekishuhudia pale uwanjani. Sitotunga kitu. Yaani kama mtu alipiga mita 40 imeingia wavuni, nikisema kwani nimekudanganya? Unahisi umeona zile, si zile pale umeona limetandikwa lile. Nikikwambia bwana Mayele alituliza hivi paka ubetua afa akafunga, na wewe umeona? Kazi yangu mimi itakuwa kuanalyze kwa nini alifanya vile. Sasa hapo ndo kuna kutofautiana, kwa sababu pia niliingia darasani kusoma coaching. Kwa labda najua kwa nini mwalimu amefanya vile, kwa nini. Kwa nitatoa kulingana na kile nilichosoma. Na ndio maana watu mara nyingi maswali yao, AMBANGILE unasomea coaching, soma soka la vijana, nifundisha Mjerumani mmoja anaitwa Martin. Nimesoma coaching kwa ajili ya wakubwa. Kwa nini hauwi kocha? Lengo langu kubwa ya kufanya hivyo ni kuongeza knowledge, ili nikikaa kwenye kipaza sauti niwe najua exactly kabisa kwa nini kocha fulani anafanya hivi, kwa nini mchezaji alifanya vile, kwa nini hiki kitu kinaendelea, kwa sababu ni field ambayo pia nimeingia darasani. Kwa sitokuwa ninasema kwa utashi wangu tu, nasema ni kwa sababu hiki kitu nilikisomea, kwa hiyo najua kwa nini imekuwa vile, licha ya kwamba lazima nitatofautiana na ndio maana inakuwa ngumu mimi kusema huyu kocha fulani bwana hafai, huyu vipi, kwa sababu najua ugumu wa kufundisha. Yaani ugumu ni sio masiara, yaani inahitaji hard work ya hali ya juu mno. Kwa hakuna kocha ambaye kwa makusudi kabisa anasema mimi nataka timu yangu ifungwe, kwa sababu najua ugumu wake. Kwa hiyo natamani iwe hivyo, na ndio maana hata hivi karibuni kuna baadhi ya kozi fulani natamani nianze kuzisoma, kwa mfano ya finance in football, nijue kwa nini wamiliki wanafanya maamuzi haya. Ndio maana huwezi ukakuta nakaa nasema hivi kwa nini Gharibu sijui Mo sijui Bakhresa, kwa nini hela hii hivi hivi, kwa nini wanasema wanapata hasara. Ndio maana huwezi ukanikuta nikaanza kudiscuss kauli za labda Engineer Hersi ama Mo akisema wanaendesha hizi klabu kwa hasara, afu nianze kusema hawa kila siku tu wanasema wanaendesha kwa hasara. You have to study. Soma kwanza yale maeneo, ujue kwanza kwa nini yani wale sio wapumbavu, kila muda wewe wanasema hilo neno, kuna sababu. Then soma. Ukishajua football inavyoendeshwa kwenye sehemu sasa ya kiuchumi, kwenye sehemu ya marketing, yani football inakuwaje, omba msaada. Wapo watu walisema hebu waulize hivi klabu ikiendeshwa unataka kitu gani na kitu gani kifanye kazi kwa usahihi, kwa sababu dhumuni ni la media kuburudisha, kuelimisha, kuhabarisha. Kwa kwenye kuelimisha pia, ukiacha kumburudisha mtu muelimishe. Kuna mtu anatumia muda wake kukaa kusikiliza, anahitaji, amelisikia hilo jambo, kwa anatega sikio apate ufafanuzi. Kama hauna utaalamu wake, kwenye media inaruhusiwa, alika mtu mgeni, hebu njoo tuambie ili jambo liko vipi, linatolewa ufafanuzi.
Iko vipi, nini kinafanyika, kwa nini inakuwa hasara, kwa nini inakuwa faida. Kwa hiyo ni muhimu sana watu tusiwe tu tunaongea hata katika mambo ambayo hatuyafahamu, ama pia tuwe na akiba ya maneno. Yani usijimalize sana, yani ukamaliza kila kitu, kumbe huna uhakika na kile ambacho unachokiongea.
Shukrani sana George.
Asante sana.
Bwana ni miongoni mwa wachambuzi bora kuwahi kuwashuhudia katika kizazi changu, nikiwa na maana kwenye umri wangu. George Ambangile alikuwa akijaribu kutupa elimu kuhusiana na masuala ya kimichezo. Baadhi ya yale ambayo nimemuuliza ni kuhusiana na vile ambavyo watu wanavyotazama huko nje. Mbona George azungumzi issue za watu ama issue zinazomuhusu nje ya pitch, akiwa anamaanisha kwamba usiongee sana, ana usinene ukamala, usizungumze kitu ambacho hukifahamu. Mimi naitwa James Ebo Golden Boy, hii ni Bonatv. Mwenzangu alikuwa ni Director Alon. Hadi wakati mwingine.